Mambo vipi mtazamaji wa Buagric TV? Jina langu naitwa Nico Smart na karibu kwenye simulizi leo. Katika simulizi yawezekana wewe au mfahamu, basi mimi ngoja nikujuze. IBRAHIM TRAORE alizaliwa tarehe 4 Machi 1988 na pia baada ya kupata elimu yake ya msingi alihudhuria shule ya upili huko Bobo. Kuanzia mwaka 2006 alisomea jiolojia katika chuo kikuu. Alikuwa sehemu ya jumuiya ya wanafunzi wa Kiislamu. Mwishowe alisimama ili kuwakabidhi wengine na akajulikana kwa kuwatetea wanafunzi wenzake katika mabishano. Alihitimu kutoka chuo kikuu kwa heshima. Traore alikuwa sehemu ya kundi la maofisa wa jeshi waliounga mkono mapinduzi ya Januari 2022 kule nchini Burkina Faso na kuleta vuguvugu la Patriotic Movement for Safeguard and Restoration kijeshi mamlakani. Kuanzia Machi 2022 alihudumu kama mkuu wa kikosi cha silaha huko Kaya. Iwapo aliwahi kuhusishwa na kikosi maalum cha Cobra, kitengo cha kukabiliana na ugaidi kilichoanzishwa mwaka 2019. Kinabishaniwa kulingana na vyanzo kadhaa kama vile BBC, Al Jazeera na vyanzo vingine. Alikuwa sehemu ya kitengo wakati fulani. Hata hivyo, gazeti la habari Jeune Afrique lilisema kwamba hakuwahi kuhusishwa na Cobra. Wafuasi wengi na mapinduzi ya Januari hawakuridhishwa na utendaji wa Paul-Henri Sandaogo Damiba, kiongozi wa junta, kuhusiana na kutoweza kuzuiwa uasi wa wanajihadi. Traore baadaye alidai kwamba yeye na maafisa wengine walijaribu kumfanya Damiba kuzingatia tena uasi huo, lakini hatimaye akachagua kumpindua, kwani nia yake ilikuwa ikigeukia mbali na kile kilichokusudia kufanya. Kutoridhika kwa hali hiyo hivyo kulikuwa juu zaidi miongoni mwa maafisa wachanga ambao walipigana na waasi kwenye mstari wa mbele. Kwa kuongezea, kulikuwa na ucheleweshaji wa malipo kwa askari wa Cobra. Wakati uliopanga njama walipoanzisha mapinduzi yao tarehe 30 Septemba, Traore bado alikuwa na cheo cha kapteni. Operesheni hiyo ilifanywa kwa usaidizi wa kitengo cha Cobra. Katika matokeo ya moja kwa moja ya mapinduzi, Traore alijitangaza kuwa mkuu mpya wa vuguvugu la Patriotiki la kulinda na kurejesha. Lakini tarehe 6 Oktoba pia alichukua nafasi ya rais kwa muda kama mkuu wa nchi, mkuu wa majeshi. Hapo mwanzoni aliahidi kufanya uchaguzi wa kidemokrasia mnamo Julai 2024. Kama rais, Traore alidumisha tabia yake ya fumbo na rasmi ambapo tayari alikuwa anajulikana nayo kabla ya kuingia madarakani. Alidhibiti sana mawasiliano yake na alijaribu kuwa mwangalifu. Urais wake pia umeshuhudia ongezeko la propaganda zinazoiunga mkono serikali katika vyombo vya habari vya jadi na mitandao ya kijamii ya Burkinabe. Kisiasa, mwandishi wa habari wa Le Monde Sophie Douce alieleza Traore kuwa ameathiriwa na Umaksi na Afrika. Mnamo 2019 aliwekwa kaskazini mwa Burkina Faso ambapo uasi ulianza, lakini baadaye alipandishwa cheo na kuwa nahodha. Uasi huo wa waasi umekuwa na madhara makubwa kwa watu wa Burkina Faso. Kufikia mwishoni mwa mwaka 2021, shida ya kibinadamu ilikuwa dhahiri katika maeneo mengi ya nchi. Robo ya watu walikabiliwa na uhaba wa chakula. Upungufu wa chakula ulikuwa wa kawaida katika maeneo mengi. Vikundi mbalimbali vya waasi vilizurura kwa uhuru mashambani. Baadhi walikuwa washiriki wa Islamic State, wengine na Al-Qaeda. Mnamo Januari 2022, mapinduzi ya kijeshi yaliongozwa na Paul-Henri Sandaogo Damiba yalipindua serikali ya kiraia. Lakini mnamo Septemba 30 mwaka 2022, Kapteni IBRAHIM TRAORE aliongoza mapinduzi ya kijeshi huko Burkina Faso na kupindua serikali ya Paul-Henri Sandaogo Damiba mnamo Oktoba 2022 tarehe 21.
Traore aliapishwa kama rais wa mpito na mkuu wa jimbo la Burkina Faso. Pia aliteuliwa kuwa mkuu wa majeshi ya Burkinabe. Yeye ndiye mkuu wa serikali mdogo zaidi duniani. Je, ulikuwa unafahamu hilo? Ibrahimu Traore alizaliwa mwaka 1988 huko Bondoukou, Burkina.